Leo nimependa kuzungumza mada moja ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa asilimia kubwa sana ya vijana. Na tatizo lenyewe ni pale ambapo kijana ameajiriwa alafu anataka kubadilisha kazi. Wakati anataka kubadilisha kazi, anachokifanya anaacha kazi ili aende kwenye kubadilisha kazi. Nataka nikwambie, kabla ya kuacha kazi ili uingie katika ujasiriamali, kuna mambo ya kuzingatia. Angalia usije ukakurupuka baadaye ukaja ukajuta. Kitu cha msingi cha kukizingatia kabla ya kuacha kazi yako ulionayo sasa hivi, hakikisha una zile side hustle. Side hustle ni vile vibarua vyako unavyofanya pembeni ambavyo vinakuingizia pesa. Hakikisha kwanza vimeweza kudouble mshahara ulionao. Hapo you are free, you can quit your job. Lakini mbili, hakikisha kwamba umeweka saving ambayo inaweza kukutosheleza kukulisha kwa muda wa miezi 6. Ndugu yangu, kuwa makini sana kwenye hili, usije ukakurupuka kabla hujalizingatia hili. Ikitokea hayo mambo ya pembeni hayajakaa vizuri, inaweza ikakupelekea ukajikuta unakuwa una regret, unajuta kwa sababu gani uliamua kufanya maamuzi makubwa kama hayo ya kuacha kazi. Lakini pia unapoenda ku quit your job, kuacha kazi yako, basi uhakikishe kwamba pia umejipanga vizuri kukubali, badala ya kufanya kazi yale masaa 8 ambayo ulizoea kuyafanya kila siku, unaweza ukafanya masaa 14. 14 kwa maana kwamba kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku unapiga kazi. Sio ukubali kuacha kazi yale masaa 8 alafu unaenda kufanya kazi masaa kadhaa tu unaenda unalala kwa sababu ni kazi yako. No, it means kama umeamua kuhustle sasa mwenyewe, umeacha unachokifanya, basi ni lazima uzingatie kwamba ni lazima uweze kuweza kujitoa kwa masaa zaidi ya 14. Hivyo ndivyo ambavyo all successful people wanavyofanya. Kwa hiyo kama wewe rafiki yangu na mpango huo wa kutaka kuacha kazi, uwe mjasiriamali au kuacha kazi ufanye biashara, hebu nikushauri uweze kuzingatia mambo hayo. Huenda.